Hello?
Yes, hello.
Yes.
Habari ya leo mami?
Nzuri.
Nzuri na hukumu hapa ni Radio Maisha. Ndani ya Sizikwi Nayo.
Ulitutumia SMS mama, ukasema kuna jambo ungependa kufunguka.
Kabisa.
Haya, karibu, uwanja ni wako mami.
Sasa mimi nimekuwa nimeoleka for like miaka 9.
Miaka 9.
Miaka 9. Mwanzo mami, uko na miaka mingapi wewe?
28.
Uko 28. Okay.
I had a baby after high school.
Oh, ulipata mtoto baada ya high school, eh? Okay.
Sasa huyu mtoto nimeshinda na yeye nyumbani kwetu.
Yeah.
Before niingie college, nikamaliza college ndio nikaoleka sasa, like I spent 4 years after 19 years, I spent 4 years at my home.
Ulikaa 4 years nyumbani.
Nilikaa 4 years nyumbani.
All right.
Sasa mimi after that nikaoleka, nikaenda kwangu.
Yule mwanaume ambaye amekuoa ndiye babake huyu mtoto ama babake huyu mtoto ni mtu mwingine tofauti na mwenye amekuoa ni mtu mwingine tofauti?
Ni huyo tu mmoja.
Oh, ni huyo mmoja.
Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba huyu mwanaume ambaye uko naye katika ndoa, umekuwa naye katika mahusiano miaka 9. Miaka 5 ya nje na miaka 4 ya ndoa.
Kabisa.
Thank you very much. Sasa uko kwenye ndoa.
So nimeshinda sijapata mtoto for that time.
Hujapata mtoto toka umeolewa?
Hujapata mtoto mwingine?
Sikuwa nimepata mtoto mwingine.
Kwa hivyo mko na yule yule mmoja yule ambaye ulimpata ukiwa shule.
Nikiwa kwangu tulikuwa na huyo tu mmoja. Sasa nikashinda nikapata side mwingine, it was around 2021.
Ukapata side guy.
Side guy.
Mami, kabla hatujaenda kwa side guy, eh? Ningependa kujua, umesema hujapata mtoto. Ni swala ambalo limekuwa likikutatiza, labda unafikiria kwamba mumeo ndiye ako na shida ama wewe ndio uko na shida, kabla hatujaenda kwa side guy sasa.
Hata sikuwa na haja na mtoto. Mimi nilikuwa nasema kaende kaende, kapatikane ama kakosekane ni sawa.
Ulikuwa tu unataka mwanaume mwingine nje ya ndoa?
Sikuwa na hiyo mawazo.
Ulikuwa unataka mtoto?
Sikuwa hata nataka mtoto. Nilikuwa nasema borake niko kwa ndoa na niko na mtoto huyu mmoja. Ikikuja ni sawa, ikikosekana bado ni sawa, borake niko na mtoto.
All right. Huyu mwanaume ambaye unasema amekuoa ni mtu anakupenda kabisa, anagharamika kabisa, anakutimizia kila kitu.
Kila kitu kabisa.
Anafanya kila kitu mwanaume.
Lakini sasa alikuwa bado shule, alikuwa bado anasoma.
Oh, huyu baba ya mtoto wako bado alikuwa anasoma?
That time I'm talking about like 1 year ago alikuwa bado anasoma.
All right.
Sasa ikafika mahali 2021 he was in attachment somewhere in this county.
Yeah.
Nikaenda huko nika spend like 2 weeks. Ile side siku nyingine akanipigia akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko mahali. Akaniambia naweza kupeleka outing.
Mami, nataka hold on kidogo. Kabla hujaenda kwenye baba mtoto alikuwa attachment, eh? Nataka turudi hapa penye umeingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine wakati wewe uko kwenye ndoa. Tuko sawa mpaka hapo?
Ilikuwaje?
Ilianzaje mpaka ukaingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine wakati wewe uko kwenye ndoa? Hebu tueleze hapa ndani ya Sizikwi Nayo.
Mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu?
Wewe ni mwalimu.
Mimi ni mwalimu na alikuwa huyo jamaa ni mtu Songo, alikuwa na lori yake, lori.
Unasema huyu mtu ni?
Ako na doo.
Huyu mtu ako na pesa.
Ako na pesa na alikuwa na lori.
Oh, alikuwa na lori. Lori ni lake, lori kaandikwa kazi.
Lori ni lake na alikuwa anatembeza mikate.
Oh, alikuwa anatengeza mikate. Na ako na lori na ako na pesa.
Anatembeza mikate na anatembeza.
Umesema is loaded.
Very very much loaded.
Sasa ilikuwaje mpaka mkaingia kwenye mahusiano? Wewe ni mwalimu.
Alikuja shule.
Yeah.
Tuletea mikate.
Akaleta mikate.
Tukajuana. Sasa hiyo time mzee wangu alikuwa anatafuta attachment.
Yes.
So nikampigia nikamwambia anaweza fanya ka attachment kwa kampuni penye unatoa mikate.
Yeah.
Akaniambia wacha nikuulizie nitakupea ma update. So nilikuwa nashinda nikimuulizia yeye akapata tena attachment kwingine.
So mumeo alipata attachment katika kaunti tofauti na ile kaunti ambayo wewe upo. So wakati huu ameenda kufanya attachment mbali, wewe ukakutana na huyu jamaa ambaye alileta mikate shuleni kwenu.
Kabisa.
Muka change contact.
Tuka change contact hadi nikasema waje nimtafutie attachment place penye anatoa mikate juu ni accountant.
Huyu jamaa ni accountant ama mume wako?
Mume wangu ni accountant.
Yeah,
Sasa nikasema waje nimtafutie attachment place penye mikate inatengezwa, ni kampuni kubwa anaweza pata.
Yeah. Oh, ukaanza kuongea na huyu jamaa aliyeleta mikate kama anaweza saidia mumeo kupata attachment anakofanya kazi.
Tena nilimwambia si mume wangu, ni my brother.
Oh, ulimwambia mume wako ni kakako. Ukamwambia babe, mimi nataka unitafutie bradhangu attachment mahali wewe unafanya kazi. Huko kwa mikate.
Hatuko tumefikiana mabebi, nilikuwa tu beshte.
Oh, ilikuwa ni ubeshte beshte bado.
Unaweza
Haija chubwi hajafika.
Chubwi bado.
Bado bado
Ukamwambia niko na bro wangu anatafuta attachment, usimtafutie attachment.
kabisa.
We.
Endelea, endelea, continue.
Akaniambia acha nikutafutie, ikashindikana hakupata, si akapata kwingine.
Ehe.
Sasa mzee wangu akaenda attachment, nikaenda kwenye anaishi, tukakaa like 2 weeks. Huyu jamaa akanipigia sasa simu akaniambia uko wapi, mbona siku hizi unipigie simu? Nikamwambia niko hapa hapa. Akaniambia pia yeye yuko hiyo kaunti penye nilikuwa. Akaniambia unaweza kuja nikupeleke kahouse kidogo tukunywe kasoda. Nikamwambia I'm very much ready. Saa hizo mzee alikuwa ameenda hata attachment, alikuwa ameenda shule.
Sasa wewe ukaalikwa at least upelekwe kwa out kidogo.
Saa 5, si mzee ako kwa kazi.
Yeah.
Mimi nikatoka saa 5 nikaenda place, hiyo place it was a very big hotel. Nikaspend huko mpaka saa 2 usiku.
Saa 4 usiku au saa 2.
Saa 2. Akanidrop na gari.
Yeah.
Alikuwa anajua naenda kwa sister yangu.
Na hapo mzee yako kuuliza kwamba uko wapi mpaka saa 2 usiku hauko nyumbani.
Hakuniuliza, lakini vile nilirudi kwa nyumba nikamweleza kuna mkimbiaji fulani, my very best friend, akanitumia 1000.
Yeah. Yeah.
Then nikamwambia tulikuwa na huyu madam, unaona hata anitumie ka pesa huyu best yangu.
Kwa hivyo ukamdanganya, ukamwambia ulikuwa na rafiki yako.
Akakubali. Akakubali juu aliona M-Pesa ya ule ni mkimbiaji tu hodari mwingine tu.
Ujanja tu.
Akakubali, tuka spend like 3 days.
Yeah.
Nikamwambia acha nirudi sasa nyumbani juu nilikuwa na sherehe fulani.
Ehe.
Sasa venye nilirudi nyumbani, yule jamaa akaanza kunisumbua. Mi nikasema naye naenda kaende kaende.
Sasa mami, kabla hujaamua kwamba kaende kasonge kaveve kazoze, ni kitu gani kilikuwa kimekufanya mpaka ukaamua kwamba kaende kaende? Ni kitu gani kilikuwa kimekuvutia kwa huyu mwanaume sasa mpaka ukaamua kwamba licha kwamba wewe uko na mume, huyu mwanaume mwingine pia kaende kaende? Ni kitu gani?
Si hakuwa na pesa,
Ah, mume wako hakuwa na pesa.
ako attachment na sasa pesa iko wapi?
Lakini huyu ana pesa, anafanya kwa mikate na ana lori.
Na hata pesa yenye ananipea nampea bado ule mzee wangu.
Oh, huyu jamaa wa pembeni akikupa pesa unapea mpaka mzee.
Ah, unampatia mzee ambaye sasa ni ndo unadanganya ni bradhako.
Ndio hiyo sasa
Mami, huyu jamaa alikuwa anakupa pesa kama kiasi ya pesa ngapi vile?
5,000, 3,000, unaweza kakaa hivi unashtukia M-Pesa imelipuka na 1,000.
Eish, eish.
Ana hivi ni vitu ambavyo huko umevizoea.
Mimi ni madam yes, lakini hizo pesa sikuwa nimeizoea.
Na niulize, kwenye ile shughuli nyingine alikuwa kazi yake ikoje?
Kando na kuwa loaded, vipengele vya katiba anajua kuvipekua.
Hakuwa amefikia hapo bado.
Bado hamjafika?
Bado bado ndo akaniambia umeenda
Wewe wala hela za watu za bure tu kufikia hapa.
zabure bado.
Sasa hebu tuende hapa penye, kwa sababu ndani ya sisi nayo katika ujumbe wako, umesema kwamba uko na mwanaume wa kando, sio?
Nikarudi nyumbani sherehe na nikarudi kwa huyo jamaa akaniambia rudi tukutane.
Yeah.
Tukarudi, nikarudi hiyo place, sijui kama nitaje, it is just Eldoret.
Yeah.
Nikarudi hiyo place, huyo jamaa, huyo bwanangu akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko na kazi nimepata fulani tuition na niko nakuja Eldoret, naweza kukusalia juu sitakuja kukaa penye utakaa, nitaenda kwa beshte yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akaniambia kuja basi unisalimie. Mimi sasa nikaenda kumsalimia. The moment nilishuka kwa gari, yule jamaa mwenye tulikuwa tuna connect kupatana, nikaenda nikamhug. Kumbe huyu bwanangu alikuwa ananiona.
Bwanako akakuona ukihug huyu jamaa mwingine.
Akaniona na akanipigia simu mara hiyo hiyo, wewe nimekuona na jamaa fulani. Nikatodi, nikaingia ka hoteli, nikapanda ghorofa juu kabisa kabisa penye angeniona.
Yeah.
Huyu jamaa sasa nikamwelezea mimi kuna mzee, niko na mzee, lakini huyu mzee wacha nimuongeleshe 1 2 3 alafu nirudi nikupate.
Ulimwambia uko na mzee, meaning mzee, what did you mean? Alielewa ni mzee gani?
I have a house now.
Oh, ulifungua kwamba uko na mume?
Biashara. Nikamwambia niko na mume na ameniona, ndio huyo anapiga simu ya ajabu. Acha tu nimpate alafu nikuje nikueleze story.
Alright, kwa hivyo ukarudi kwa bwanako.
Nikarudi kwa bwanangu. It was a long story. He was about to kill me, but hiyo tulisameheana.
Alikuwa anataka kukuua.
Mwisho akaniambia utarudi nyumbani ama huwezi. Nikamwambia narudi nyumbani. Nikapanda mati ya kurudi nyumbani, lakini mimi wapi? Nikarudi, nikashuka njiani na nikarudi kwa ule side.
Ule side guy.
Ile side guy,
Wewe ukapanda gari kwamba unaenda nyumbani, lakini ukafika mahali ukashuka na ukageuka tena ukarudi kwa huyu jamaa.
Kwa ule jamaa, na nikaenda nikasema mimi ndo napimiwa, wacha kaende kaende leo katika lazima isomwe. Nikaenda nikaingia chemist nikapima ma HIV, nikachukua hizo zingine za kwenda kupima na ule jamaa, na ikakuwa hivyo hivyo.
Ukachukua nini?
Ukaenda ukapimwa mpaka virusi vya HIV?
Nikaenda kwa chemist direct, nikampigia ule jamaa nitumie 1000, akatuma, nikanunua test kit, nikapima kwa chemist na nikachukua ingine ya kupima na mdomo na nikabeba mpaka kwa ule jamaa.
Ukaenda ukampima.
Nikaenda nikampima, nikapata ako sawa, na hivyo ndo tukaanza relationship.
Mkaanza kubomoana sasa.
Bomo.
Unasema ilikuwa sherehe kubwa sana hiyo siku.
Nikasema sasa mimi kama ni kimeumana kiumani.
Na niulize, maana tumefika hapo kwa kubomoana. Huyu jamaa na mume wako, nani ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri?
Ule jamaa.
Huyu jamaa wa pesa.
Yaani ako na kila kitu, ako na hela, ako na lori, ako na anafanya kwa mkate na ni fundi.
Ni fundi.
Na ukumbuke ako na bibi,
Ako
ako na wife.
Ako na wife na wewe unajua kabisa ako na wife.
na wife.
Mimi namjua vizuri ako na wife na already amejua niko na bwana.
Na yeye pia akajua uko na bwana.
Sasa tumejuana kila mtu ako na wake.
Kwa hivyo ubomozi ulikuwa unafanyika wapi kama ako na mke?
Ni hiyo tu town, lakini bibi alikuwa nyumbani resafi.
Na kwa hivyo kama unajua ako na mke, ulikuwa hauna hofu kufanya mapenzi naye bila kinga?
Na sikuwa na hofu.
Bora unasema baada ya kupima uliridhika na ukaamua kwamba wewe na huyu jamaa mtakuwa unafanya mapenzi bila kinga.
Ndio hiyo, na nikamweleza sasa mimi nimekaa kwa relationship na sipati mtoto. I don't know what's happening but it's okay.
So mami, wewe uliamua kwenda na kulala na huyu mwanaume licha kwamba uko ndani ya ndoa kwa sababu ya pesa.
Kwa sababu ya pesa.
Kwa sababu ya pesa.
Si eti kwa sababu huyu jamaa ulikuwa unampenda, wewe uliamua kukuwa na side guy kwa sababu unataka pesa.
Na mpaka sasa hivi mko pamoja?
In fact nataka niende leo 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 kwake.
Hey. Hebu ngoja. Imekuwa kama miaka 2 hivi.
3 years.
3 years.
3 years.
Na
Bwanako anajua?
Alikuja tulikuja tukakombezana na ule jamaa, nikamwambia nimemwacha, lakini jamaa mimi najua sijamwacha, niko mara na niko kwangu.
Kwa hivyo bwanako alipata kujua kwamba you had an affair.
Yeah, but niliforget.
Lakini kulingana na yeye hii story iliisha.
Iliisha, na hata jamaa wangu tulisameana, na ule pia akajua tumeachana na jamaa wangu, lakini tulisameana na mimi niko kwangu.
So kwa kifupi ni kwamba wewe mume wako alikuja akagundua unamcheat, lakini mkaongea ikaisha, kwa hivyo anajua imeisha, sio? Japo haijaisha. Lakini mpango wako wa kando pia ulimwambia kwamba yule mumeo mlikosana mkaachana. Kwa hivyo yeye anajua kwamba wewe haupo kwenye ndoa. Sasa cut the long story short.
Sasa ni 22 mwezi wa 11.
Yes.
Nikaona nikaruka masiku zangu zaidi
Siku zako za mwezini ziliruka.
ziliruka.
Ni kama ulipata mimba.
Sasa nikashuku, nikamwambia yule jamaa, oh, jamaa alinipigia akaniambia tukutane mahali fulani, ilikuwa tarehe 9. Mimi nikatoka shule na nikaenda, ilikuwa mchana mchana tu, na nikarudi kwa nyumba. Mzee pia akakuja kwa nyumba, tukakutana tu normally hiyo majioni, kila kitu kienda through. Mzee yangu akarudi kazi Nairobi na mi nikabaki nyumbani. Sasa nikampigia simu yule jamaa nikamwambia mimi sijaona hivi na mimi nashuku kabisa labda niko na mimba. Akaniambia kama uko nayo it's very good. Akafurahia ule zaidi.
Yaani side guy akafurahia kama uko na mimba, that is very good.
Akafurahi kabisa.
Na let me ask you. Wewe ulikuwa unajua yeye ujauzito ni wa nani?
Sasa hapo ndio mimi sikuwa najua.
Na mpaka sasa hivi hujui baba mtoto ni nani?
Sasa ndio ile mtoto nilimzaa nikamwona sura na nikaona amechukua kwangu kabisa. Everything ni kwangu. Hata mimi hakuna sura yangu, ni kwa mzee, sura ni ya mzee yangu.
So mami, mumeo anajua huyu ni mtoto wake.
Anajua huyu ni mtoto wake.
Lakini pia yule side guy, mpango wako wa kando, anajua huyu ni mtoto wake. Sasa kwa kifupi ni kwamba tunavyozungumza sasa hivi ndani ya Sizikwi Nayo, uko kwa nyumba ya mumeo ama uko wapi?
Niko kwa nyumba ya mume wangu, alikuja last weekend na amerudi job. Sasa mimi na travel leo kwa side.
Una travel unaenda kwa yule jamaa mwingine. Mtoto wako na miaka mingapi sasa hivi?
Ako na miezi 7.
Miezi 7. Ndani ya miezi 7 hii huyu mtoto sasa hivi wewe unaenda kufanya nini kwa mpango wa kando mami?
Mimi naenda kuchukua shopping.
Unaenda kuchukua shopping ya mtoto?
Ya mtoto. Naenda kuchukua shopping yangu. Shule imefunguliwa.
Na niulize, ukienda kuchukua shopping ubomozi utafanyika?
Hiyo nayo tulibomoa kitambo na side, lakini mzee bado anaogopa, anasema mimi naogopa mimba.
Sasa hivi ukienda kwa huyu jamaa, mtasoma katiba?
Hiyo nayo ni lazima.
Ni umesema ni kama ibada.
Ibada kama tarehe.
Sasa kati ya huyu jamaa mpango wa kando na mumeo unampenda nani?
Mume wangu.
Unampenda mume wako. Lakini huyu jamaa mwingine wewe unampa katiba tu kwa sababu unataka hela zake.
Nataka hela zake, na tena ajui kama niko bado kwa mzee, yeye anapanga kuja kwetu na mimi namkataza.
Anataka kuenda kwenu kujitambulisha rasmi ili akuoe.
Sasa leo pia naenda na makaratasi zangu, anataka kuninunulia kazi. Yenye nimepanga akinunua kazi mimi namshikia loan na nampea pesa zake na mimi naachana na yeye.
Kwa kifupi ni kwamba anataka kukutafutia kazi. Kwa hivyo wewe akitaka kutafutia kazi, unachukua mkopo, unamregeshia pesa zake.
Na mimi naachana na yeye.
Pesa zake zimefika ngapi mpaka sasa hivi?
Mingi sana.
Kama ngapi? Hiyo yenye utampa ni kama ngapi?
Around 500,000.
Kwa hivyo wewe akikutafutia kazi unatafuta mkopo, unamlipa, alafu unaachana na yeye.
500K. So in short, mami, all this, hii panda shuka yote umeifanya kwa sababu ya 500,000 ama? Ama you just wanted someone out there to appreciate you more than your husband?
Ulikuwa unataka pesa, sio?
Pia kuna huyu bwana wangu alikuja akanichezea kidogo, pia nafanya tit for tat.
Oh, alikuja akatoka nje ya ndoa.
Lakini kikubwa ni kwamba wewe ulichepuka kwa sababu ulikuwa unataka pesa. Kwa hivyo ndani ya Sizikwi Nayo ungependa tukusaidie vipi? Ama wewe ushafanya maamuzi?
Maamuzi sijaamua. Sijui nitaanzia wapi na huyu jamaa mwingine.
Kwa hivyo swali lako ndani ya Sizikwi Nayo kwa siku ya leo ni uruhusu huyu jamaa aende kwenu, uachana mumeo, ukubali jamaa kutafutie kazi umlipe ama umfanyeje?
Nataka nimlipe na niachane juu mimi napenda baba mtoto, watoto wangu wote ni wawili, napenda baba watoto.
Alright mami. Ndani ya Sizikwi Nayo, shukrani sana kwa kusema na Sizikwi Nayo. Hii uwezo ukazikwa nayo. Hebu sikiza maoni ya wasikilizaji, utajua kama ni utaendelea na ndoa yako, utavunja uhusiano na mpango wa kando, utasubiri akutafutie kazi umlipe mwachane. Sawa?
Sawa.
Shukrani sana kwa kusema na Sizikwi Nayo. Hii uwezo ukazikwa nayo.